ITV ilifika katika shule ya sekondari Manzese jijini Dar es Salaam na kukuta hali ya sintofahamu ikiendelea katika shule hiyo, ambapo kelele na vilio vilitawala sambamba na wanafunzi kukimbia huku na kule na wengine kuonyesha kushangaa kile kilichotokea kwa wenzao.
Baba, katika jina la Yesu ninakuamuru toka, nasema toka katika jina la Yesu. Mamlaka niliyopewa ninakutosha katika jina la Yesu.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wanafunzi wa dini ya Kiislamu walilazimika kusoma dua kwa lugha ya Kiarabu, huku waumini wa dini ya Kikristo nao wakitumia imani yao katika kukemea mapepo.
Jina la Yesu, mamlaka niliyopewa ninakutosha.
Chanzo inavyoonekana, kwa sababu sisi tuko darasani, kuna watu wa mtaani wanasema kuna mtu mmoja ambaye alipandisha huko nje huko, kwamba huyo mtu ndo alisababisha, alitupia majini yake hapa shule. Kwa sababu alipandisha majini yake kwa sababu amemshinda watu wakamwombea, akatupia hapa shule, ndo wanafunzi nao wakaanza kupandisha, ila chanzo kimetokana mtaani.
Na pengine huyu aliyerusha majini alirusha nyakati gani sasa?
Huyu alirusha wakati wa saa mida saa 3:03.
Pengine watu walimuona?
Watu walimuona, majirani wa pale pale walimuona, ila walishindwa kumzuia. Saa kwa hiyo hapa ieleweki sasa, walivyomuombea ndo akaja hapa shule, sababu inavyosemekana walimuombea ndo akaja hapa shule.
Rafiki yangu kafanya
Rafiki yako?
kama unavyomuona hapo chini.
Na amekwambia tatizo ni nini?
Hakuniambia chochote.
Unajisikiaje wewe kwa rafiki yako kuanguka?
Najisikia vibaya. Mimi naomba serikali walete waombaji waje kuombea hii shule, maana kila siku mapepo hayaishi.
Kutokana na hali ilivyobadilika katika shule hiyo, baadhi ya walezi na wazazi walilazimika kufika shuleni hapo na kuzungumzia tukio hilo kuwa ni la kishirikina.
Na wasiwasi wetu wanafunzi na walimu vile vile tunakuwa tuna wasiwasi, kwa sababu jambo kama hili likitokea, anaweza katokea mwanajamii yote akaona kwa walimu labda ndo wanaofanya mambo kama haya, wakaja wakafanya nini? Wakafanyia mambo ambayo hayaeleweki. Mtu hawezi kuharibu mazingira yake ya kazi hata siku moja. Kai mwenyekiti hakutani na walimu na jamii ya wazazi, walijadili jambo walipate mwafaka ili shuleni pawe na amani, watoto wakija wawe na amani.
Ni mapepo, pengine mambo ya kishirikina inawezekana yakachangia, lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba tatizo ni vyoo. Sisi viongozi wa serikali ya mtaa kwa kweli hatujajulishwa, na kama lilishatokea basi ilikuwa ni dogo kuliko hili ambalo limetokea hivi sasa. Sasa tutakaa na kamati ya shule na walimu tuangalie kwamba tuweke mustakabali gani ili baadaye tatizo kama hili lisitokee.
Mkuu wa shule hiyo Mwalimu Lenus Mwakasege alitaka kuficha ukweli kwa waandishi wa habari kuwa tukio hilo ni la kwanza kutokea katika shule yake, lakini baada ya kubanwa maswali alikiri kuwa ilishawahi kutokea mara nyingi, lakini ili limezidi, hivyo kumlazimu kuondoa wanafunzi kurudi nyumbani.
Ni kweli kwa leo, yani kwa idadi ya wanafunzi waliopata haya Yesu yanaitwa mapepo, ni kwamba tumeona bora wanafunzi wengine waondoke, kwa sababu vinginevyo ingekuwa mkusanyiko mwingi na wasababishia na wanakuwa na fujo zaidi. Karibu wazazi wote kwanza tumewaita, tumeongea nao wahusika na watoto hawa. Lakini wazazi wengine wanasema tumejitahidi, kadi ya uwezo wetu tumeshindwa. Lakini wengine tunawaita kwa sababu wanajua kwamba watoto wao wako katika hali hii, huwa hawapendi kuja.
Hii ndio hali halisi katika shule ya sekondari ya Manzese. Baadhi ya wanafunzi wanaanguka, jambo ambalo sasa alieleweki ni nini. Lakini kama jinsi ambavyo unajua, unavyoona ni kwamba sasa wanafunzi wameshindwa kuendelea na masomo katika shule hii. Kutoka katika shule ya sekondari ya Manzese jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.